Live bila chenga. Ripoti basi imekuja kutufikia basi. Ng'ombe imepatikana, imetolewa sehemu nyeti, Sauti Mogirango. Tuko na eyewitness anaweza kuja kutuambia basi.
Mimi niliona ng'ombe yangu imeteremka kwa ndoko chini bila kamba na
Huyo hajui. Huyo hajui. Wacha niseme.
Haya, tuambie basi.
Niliona sehemu nyeti ikakata ng'ombe.
Ulikuwa?
Eh?
Ulikuwa?
Ng'ombe ilikata sehemu nyeti ikakimbia kwa ndoko chini. Wakakuja wakaichukua.
Watu wanataka kusema kujua ulikuwa?
Si ilikatika.
Na ulikuwa? Ulikuwa?
Sikukuwa.
Niko na eyewitness hapa mwingine, basi wacha aweze kuja kutuambia.
Ilikata hiyo sehemu ya nyeti, nikaweka jumbi.
Oh, kwa kweli toka. Unajua hiyo ng'ombe ilikuja basi ikakatika hata mkia na kamba iko inaonekana. Sasa mimi niliona ng'ombe ikienda bila.
Na ulikuwa huko?
Sikuwa.
Mimi nilikata hiyo sehemu ya neti na hata sikuona pahali ilienda.
Na wewe basi unaweza kuja kutuambia basi.
Ng'ombe niliona haikuwa na sehemu nyeti. Na ilikuwa green.
Ni ng'ombe tumetegemea sana. Wametoa sehemu nyeti, sasa sijui itashikia mimba wapi.
Haya basi.
Sasa unaona hapo kwa sehemu nyeti iko bedroom yangu ndani.
Sasa ng'ombe ilikuwa ni yangu na tulikuwa tumetegemea kwa Christmas na ilikuwa mjamzito.
Haya basi, ni ripoti kutoka South Mugirango, na tumeweza kusikiza kutoka kwa ma eyewitness.
MC.
Eh?
Na usikii nimefika mwingine mwana nimepata Raila. Siku hizi Raila bwana ana stress bwana.
Wacha.
Wacha Kenyatta basi. Kenyatta ni Gen Z. Oh yeah.
Unasikia aje hiyo moyo wangu?
Kenyatta ni Gen Z. Kenyatta ni Gen Z. Sasa nashika.
Lako na maneno mingi.
Hapana. Sijakwambia niliona Kibaki.
Wacha.
Kibaki ana hii kitu ile kiara.
Wacha lafu.
Alafu wewe Nyamuzi ulimuona?
Uliona Yesu.
Yesu hapana, Yesu alikuwa mkubwa hivi. Lakini nikaona malaika wake.
Usikii Moses alienda kukamwira ng'ombe, ile ng'ombe ya Giero, ile ya Mungu. Ilimupiga. Moses ilimupiga. Ilipiga Moses akamwaga maziwa, sijui nikienda mbinguni nitakuwa
Jana nilikuwa napanda kwenda mbinguni na ndege. Ndege si ilifika huko juu. Nilianguka nikakufa. Tena nikasikia nimefufuka.
Elija ulimkuta?
Nilikuta nilimkuta huko lakini ndege ilianguka kutoka huko juu.
Wacha.
Kweli.
Hata Yesu niliona akiomba msamaha kwangu. Unajua mbinguni nilikuwa mtu mkubwa.
Ulikuwa umemkosea.
Wacha.
Aniomba msamaha nisamehe.
Ya. Alafu amkumbuki ule kijana anaitwa watu yule alienda huko mbinguni.
Kuna wale wenye walienda mbinguni najua ni Raila, yule mwenye tulikuta huko juu. Kibaki.
Alipati Ojwang ana sile ndefu. Wewe sijakumbuka.
Unaona hadi ameoa mbinguni malaika moja.
Ojwang ana ndefu.
Si Ojwang.
Ojwang ana ndefu.
Ameoa huko mbinguni malaika moja.
Ojwang ana ndefu.
Ana ndefu. Ya. Ile mrefu bwana. Ai.
Mimi sasa mimi nitakuja kwa baba ya Yesu sasa. Naona baba ya Yesu. Yesu alikuwa carpenter, mimi nitakuwa baba yako. Like father, like son.
Wacha.
Ama like father, like daughter.
Yeah.
Au. Si ndio?
Kwani huyu mtu ulituma sumu kwani hii maisha unajua kwani amekawia aje kwani?
Ako karibu kufika.
Haya sumu. Haya sumu kwa kipimo. Haya sumu kwa kipimo.
Wewe na wewe bwana tunakutuma kitu.
Sumu kwa kipimo.
Sisi ndio tumekutuma sasa unaharakisha unaenda wapi?
Haya sumu kwa kipimo. Sumu kwa kipimo.
Nini
Okay, maagizo ya daktari.
Aha.
Okay. Ebu.
Sasa hii sumu nitaikunywa aje?
Wewe utakufa haraka.
Uko sure hii itaniua saa hii saa hii?
Utakuwa saa hii saa hii. Maagizo wewe, maagizo ya daktari wewe.
Nataka dakika mbili nishanikufa.
Niweke. Maagizo nini na anakufa?
Fuata maagizo.
Anasema Anasema unakufa sasa.
Fuata maagizo.
Hata nitangulie kukunywa nione kama nitakufa. Ndio wewe pia ukunywe, si ndio?
Fuata maagizo wewe.
Sasa
Daktari.
Haya sumu kwa kipimo.
Acha kwanza nikunywe.
Tunakulipa kwanza ama tuku? Huyu ashakunywa.
Haya sumu kwa kipimo.
Ni kali.
Haya sumu kwa kipimo.
Ndugu yangu hii kitu ni kali sio?
Haya sumu kwa kipimo.
Wewe ume
Maana Mungu ananipigia hodi.
Wacha akufe na wewe. Hii ni maagizo ya daktari wewe.
Mimi itabidi nimeishi kidogo. Hii kitu yako ni kali.
Fuata maagizo.
Wewe kidogo wewe, hebu amuka.
Fuata maagizo. Kwani ilikuwa
Unakufa na deni yangu.
Ndugu yangu acha
Haya sumu kwa kipimo.
Amuka kwanza. Wewe, hebu mpe dawa.
Haya, sumu kwa kipimo.
Anawezaje kufa na deni yangu? Hebu mpe dawa amuke kwanza, anipe deni yangu ndo akufe.
Hata mkono niweke.
Nini hii sumu? Enyewe ndugu zangu, hata penye niko hivi nimehuzunika. Unajua ile time tulikuwa kwa nyumba, kuna pesa zenye nilikuwa nimeweka hapo juu ya meza.
Pesa.
Sasa ni sisi watatu peke yetu ndio tulikuwa kwa nyumba.
Na sasa unajua wewe ni rafiki yangu, ungechukua hiyo pesa na
Sana.
Ulizo
tumetoka mbali.
Siwezi chukua na wewe.
Eh? So mimi kitu nilikuwa nataka ni mwenye tu alichukua hizo pesa tu anirudishie. Najua tu wewe ungechukua.
Acha
niko sure ni huyu Elisa.
Na mimi sijasema mtu.
nikwambie rafiki, unaona hujasema mtu by the way. Lakini mwizi anatoka kwetu sisi wawili.
Siko baya. Nyinyi sasa mimi sijui.
Tulikuwa kwa nyumba.
Wewe hujui huyu ni mwizi.
Hizo pesa manze.
Sasa nikuulize, ile time nilitoka nikaenda kwa choo, si wewe ndio ulibaki kwa nyumba?
Sasa niipe 3,000 nachukua wapi? Eh?
Ulijuaje ni 3,000 ndugu yako? Unipe tu hizo pesa.
Nimejikoroga.
Si unipe tu hizo pesa.
Bwana nimejikoroga, wacha nienda mimi.